Wakazi wa zaidi ya vijiji 15 maeneo ya Bunyala Kusini na Kati huko Budalangi, kaunti ya Busia, wamelazimika kukaa nje kwa baridi usiku wote baada ya makazi yao kufurika maji kutokana na mafuriko ya mto Nzoia. Na wakazi wa maeneo ya Ithanji na Kabendera huko Lamuria, Laikipia Mashariki, wanatoa wito kwa serikali ya kaunti ya Laikipia kujenga daraja la kuvuka mto Karimenu. Kwa taarifa hizi na nyingine, huu hapa mkusanyiko wa matukio majimboni na Nuru Abdul Aziz.
Maafisa wa polisi kutoka vituo vya polisi vya Dagoretti na Kabete walipitia wakati mgumu kuwatuliza waandamanaji ambao walikuwa wakilalamikia walichokitaja kwa ukosefu wa usalama baada ya mfanyabiashara mmoja kupigwa risasi na kuuawa na wezi usiku wa kuamkia leo. Waandamanaji waliwasha moto na kuziba barabara ya Karen Dagoretti huku wakicheza mchezo wa paka na panya na maafisa hao wa polisi ambao walikuwa wakijitahidi vilivyo kuwatuliza. Wakazi wa zaidi ya vijiji 15 katika maeneo ya Bunyala Kusini na ya Kati huko Budalangi, kaunti ya Busia, walilazimika kukaa nje kwa baridi usiku kucha baada ya makazi yao kufurika kutokana na kufurika kwa mto Nzoia. Wanadai kuwa hawawezi kujistiri katika shule baada ya Wizara ya Elimu kutoa notisi kwa waathiriwa wa mafuriko wanaoishi shuleni kuondoka wakati huu ambapo kuna mipango kufungua shule. Katika kaunti ya Laikipia, wakazi wa maeneo ya Ithanji na Kabendera huko Lamuria, Laikipia Mashariki, wanatoa wito kwa serikali ya kaunti kujenga daraja la kuvuka mto Karimenu ambalo lilikuwa limeharibiwa na mafuriko. Wakazi hao wanasema wamepitia wakati mgumu kuvuka mto huo, hali ni walazimu kutembea kwa mwendo wa kilomita 6 zaidi ili kufika upande wa pili wa mto huo. Nuru Abdulaziz, NTV.